Amekamatwa na baba yake wa kufikia, sawa, amefanyiwa kitendo ambacho kinyume na jinsia yake, lakini inapofikia vyombo ama wanaopinga swala zima la kiukatili, unapotaka ushirikiano, wazazi tunakuwa wa kwanza kufanya nini? Kutoa ushirikiano. Kama mzazi umeshindwa kutoa ushirikiano, vipi mtoto anaposimama kwenye mahakama kutoa ushirikiano, atatoa ushirikiano kupitia njia ipi?
Lakini kumbukeni, hedhi si ugonjwa bali ni maumbile ya mwanamke, na mwanamke bila hiyo bado tunasema hujaoa mwanamke.
Tunashukuru na kupata sifa pekee katika uzinduzi wa hedhi salama katika shule yetu hii ya Kibaoni. Asanteni, tunashukuru sana.
Kwa hiyo na baba zetu tunasema tutaka tuwafiche, lakini tunaambia ukweli. Kwa sababu sisi na nyinyi kampuni yetu moja. Mtoto akija, baba naomba 2500 ya nini? Ah, kuna kitu kule shule nimeambiwa ninunue. Basi wewe usimjaji sana. Tumia akili ya nyongeza kwamba.
Nasema rasmi kwamba kwa niaba ya mkurugenzi tutachangia shilingi 500,000 katika swala hili, kufanikisha swala hili. Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Diwani, nipo tayari kabisa kuzindua huu mradi wa Haswa TV na Hedhi Salama. Asante sana.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 2022. Nyuma yangu ni wanafunzi wa shule ya msingi Kibaoni darasa la 5 na darasa la 6 na la 7, lakini pia wapo wazazi na wadau mbalimbali ambao tumefika nao hapa kwa kuzindua rasmi programu ya Haswa TV na Hedhi Salama. Cha kushukuru zaidi wadau wote waliofanikiwa kwa hili kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, walioshiriki wote tunawashukuru sana, kwa sababu sisi wenyewe tusingeweza kuzindua mradi huu. Lakini pia tunashukuru sana Halmashauri ya Wilaya Mafia kwa kutuunga mkono, kutuletea mgeni rasmi kuzungumza na sisi mambo mazuri. Namshukuru Dada Samaha kwa elimu nzuri aliyowapa hawa watoto na Bi Sauda Matar, kwa sababu tumetoa vitendea kazi kama wenyewe walivyosema. Tumetoa taulo za kike, lakini taulo za kike hizi zina namna moja ama nyingine ya jinsi kuzitumia. Kwa hiyo imani yangu wanafunzi hawa taulo hizi zitaenda kufikia lengo tulilolikusudia. Kwa hiyo napenda kuwaomba zaidi wadau wengine wajitokeze, kwa sababu mpango huu ni endelevu kuanzia 2022 mwezi huu wa 9 na hadi 2026. Imani yetu Haswa TV kuendeleza zaidi hata ikifika 2040 na 80 na 90. Tukifa sisi, imani yetu wengine watakuwa wapo, watasimamia zoezi hili, na lengo kuu ni kuwasaidia wasichana, kwa sababu tumebaini baadhi ya shule, tulipita mashuleni tarehe 26 ya mwezi wa 5, sawa sawa, inakuwa mara nyingi inakuwa ni siku ya hedhi salama duniani. Tumebaini baadhi ya wanafunzi hususan wanaosoma shule mbali wanakuwa kipindi hichi wao wanachokuwa katika mzunguko wao wa hedhi wanajiona ni watu ambao kama wamekosa bahati, lakini kumbukeni, hedhi si ugonjwa bali ni maumbile ya mwanamke, na mwanamke bila hiyo bado tunasema hujaoa mwanamke. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tumekiona ni kuwasaidia hawa wasichana, kwa sababu wapo ambao walitushuhudiza wao, kwa sababu kipindi hicho chote hawaendi shuleni. Fikiria msichana kwa mwezi anakuwa kwenye siku hizo 7. Mwezi una siku ngapi? Na 7 haendi, hujatoa siku za Jumamosi na Jumapili, lakini pia hujatoa maradhi mengine ambayo Mwenyezi Mungu katuumbia binadamu wote, na wao wanakuwa hawaendi kabisa shuleni. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu. Sisi hatuna uwezo wowote wa kusema tunaweza tukafanya jambo labda tukawasaidia wote, lakini imani yetu, mawazo yetu, kuna watu ambao wana uhitaji huo, wana uwezo huo wa kutufikishia msaada na kuwafikia hawa watoto wote ambao tunawafikia. Mradi huu tunaomba jamii, wanaharakati na wengine wote wadau kutuunga mkono zaidi ili tufike pale ambapo tunapahitaji. Asanteni sana.
Tupo hapa kimsingi kuunga mkono jitihada zinazofanyika kuhusiana na hedhi salama kwa mabinti zetu, kwa sababu elimu ili iweze kusonga mbele, lazima jambo la kwanza tuzingatie afya. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na afya bora, ndipo swala la elimu litakwenda kusonga mbele. Kwa hiyo tupo ili kutia jitihada, kuunga mkono swala zima La hedhi salama kwa ajili ya mabinti zetu.
Lakini kupitia hii program nadhani kadiri tutavyoenda, huu ni mwanzo, wadau wataendelea kuongezeka, wadau mbalimbali kuweza kuwasaidia watoto wetu wa kike waweze kufikia malengo yao. Naomba tushirikiane wazazi na wadau mbalimbali ili kuweza kutimiza ndoto zao kwa kweli. Maana ukishakuwa kwenye hali hiyo, nadhani hata kuja shule au kwenda wapi unakuta yani kwanza ujisikii vizuri au uko comfortable au ujisikii yani vizuri. Lazima tu utaona tu bora tu nilale nyumbani, uende shule ukiwa salama. Na ikitokea ukiangalia watoto wenyewe umri huu ni wadogo. Kwa hiyo wazazi na wadau tushirikiane katika hilo. Na pia sasa hivi kuna vitu vingi, naomba tu nikiongelee hiki, watoto tuwalinde. Watoto wanapitia vitu vingi sana, wanakutana na vitu vingi sana. Na watoto ukiona kuna kitu chochote kile cha unyanyasaji, usisite kumwambia mzazi wako.
Lakini hili jambo tunalofanya kwa watoto wetu, vijana wetu hawa wanaokua katika mandhari, wanaokuja wakubwa, inaonyesha ni dalili mzuri. Kwa hiyo na mimi nawaungeni sana mkono. Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana kwa kutambua hili. Najua mna shughuli zenu mmekuja, lakini na mimi sitaki kusema zaidi, tutakuwa tuko pamoja. Nikushukuru dada yangu, nilipopata tu taarifa yako jana nikaona shughuli ziko nyingi na mambo yako nyingi, lakini nikasema nikuunge mkono, kwa maana nawe unaniunga mkono kwa mambo mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko pamoja na viongozi wote tuliokuja hapa. Mimi nawasalimuni tu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu vijana wenzangu, wadogo zangu, naamini hapa hakuna hata mmoja anayefikia umri wangu. Nyinyi hapa wote watoto wa shule wote ni wadogo zangu. Kufikia kutimiza ndoto ya mtoto wa kike, kama Haswa TV wameona waanze na kampeni ya hedhi salama kwetu sisi sote, lakini hasa ni nyinyi vijana wenzetu, watoto wetu, wadogo zetu. Watoto wetu mmekuwa mnanyamaza kimya kwenye swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Mmekuwa mkinyamaza kimya, sijui ni hofu inawakamata au inawakabili ama ni kitu gani. Mafia sijui kwa sababu hizi media hakuna, lakini mikoa mingine mingi sana watoto kama nyinyi mnanyanyasika, na lakini kuna utaratibu unafanyika na inagundulika na ushahidi. Lakini kwa upande mwingine wazazi, unakuta mtoto wako wa kike amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na mjomba ama babu ama yani familia ama jirani, lakini inapofika wakati wa kutoa ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wazazi wamekuwa wa kwanza kuyasema kwamba tumeona tuyamalize, tutaenda kuyaongelea nyumbani. Hiyo ni kweli ama nadanganya ndugu zangu? Wengi wazazi wanashindwa kwa sababu ya ile watu wa Mafia, tuna ile kuoneana muhali. Kweli kafanya, lakini muhali unamharibia mtoto wako. Unamuonea muhali kaka yako, unamuonea muhali babu yako ama jirani yako, lakini vipi kuhusu yeye? Tayari umeshapoteza utu wake. Tumeshuhudia kesi nyingi sana, tunazisikia mtu amekamatwa na baba yake wa kufikia, sawa, amefanywa kitendo ambacho kinyume na jinsia yake, lakini inapofikia vyombo ama wanaopinga swala zima la kiukatili, unapotaka ushirikiano wazazi tunakuwa wa kwanza kufanya nini? Kutoa ushirikiano. Kama mzazi umeshindwa kutoa ushirikiano, vipi mtoto anaposimama kwenye mahakama kutoa ushirikiano, atatoa ushirikiano kupitia njia ipi?
Lakini jambo la muhimu sana ni kuwatunza vijana wetu hawa ambao zamani tulikuwa nasema ni taifa la kesho, lakini ni taifa la sasa, la kesho na la kesho pia. Kwa hiyo ule usemi nasema taifa la kesho, hapana, la sasa. Ukisema kesho, leo huwezi kuandaa vizuri. Tuandae sasa, tuandae vizuri. Nafikiri kwamba sisi walimu tumejipanga sawa sawa. Mimi ni mwakilishi wao na masuala haya ya nidhamu kwa ajili ya kuwaweka vizuri wanafunzi hawa tunayazingatia sana.
Nawapongeza sana jamaa zetu wa Haswa TV na timu yako nzima mlivyoamua kuanza mpango huu ili kuweza Kuwanusuru watoto wetu hususan wa wilaya ya Mafia. Nashukuru sana na imekupendeza kwa mashauriano kwamba swala hili lianze Kibaoni. Nashukuru sana kuanza hapa, kwani Kibaoni nasema ni moja ya shule ya mfano katika wilaya ya Mafia. Ni historia. Kibaoni kwa mara ya kwanza shule ya za serikali kushika nafasi ya 9 nafikiri katika mkoa wa Pwani. Haijatokea. Anakusalimuni sana Mheshimiwa mbunge na anakwambieni chapeni kazi, na anataka tuwe shule ya kwanza au ya pili katika wilaya. Ishawahi kuwa ya kwanza wilayani, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na kutegemeeni.
Kwa hatutaki kufichana hapa ili tuweze kuliendeleza ili zoezi endelevu ambalo linatuhusu wazazi na watoto wetu. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba tupo kwa pamoja na tumejitokeza vizuri alhamdulillah, lakini watoto pia mnatakiwa muwe na usahihi, sawa? Sasa hivi huu sio muda wa kuoneana wala kunyanyaswa nyinyi. Mshaelewa? Limekukwaza jambo, sema. Sema kabisa. Usiogope, kama alivyosema mwenyekiti wenu wa vijana pale. Usiogope. Yaani huo ndio uhuru wenu, ndio haki ya mtoto. Mtoto ana haki zake za msingi na zipo kabisa, mnasomewa kila siku. Zingatieni haki zenu za msingi, ndio zinazowalinda. Mshajielewa? Kuna visanduku vya maoni vipo, si vipo au hamna hapa? Vipo. Kama kuna tatizo basi tumbukiza mule, wasomaji wapo, tutajua shule ya Kibaoni ina tatizo. Lakini tunawaombea dua iwe salama kwa sababu hatujawahi kusikia vitu vibaya sana wanangu.
Nitoe shukrani kwa Haswa TV kwa kuweza kunipa mwaliko na kuwa mgeni rasmi. Nasema nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Kwa majina naitwa Rukia Mohamed Mbotoni, ni afisa maendeleo ya jamii Mafia. Pia katika risala yenu mmeweka idadi ya wanafunzi ambao mmepanga kuwafikia katika halmashauri hii ya Mafia katika shule za msingi na sekondari. Idadi ni kubwa sana. Tunahitaji nguvu kutoka sehemu zote. Tunahitaji kuwatia moyo hao watu walioanzisha hii programu ili kufikia malengo. Kwa kuanza tu leo, Haswa TV wamejiandaa kugawa hizi taulo za kike almaarufu tunaita pedis kwa vijana 27 waliokuwepo tayari katika ile hali ya utu uzima katika shule hii ya Kiegeani Kibaoni. Samanini sana, katika shule ya Kibaoni lakini kata ya Kiegeani, sijatoka mbali sana. Kwa hiyo jamani, kwa kusema hayo naona nimeombwa hapa kama mgeni rasmi nitoe ushirikiano, pia nitoe mchango wangu kuwezesha ili swala liweze kufanikiwa. Nasema rasmi kwamba kwa niaba ya mkurugenzi tutachangia shilingi 500,000 katika swala hili, kufanikisha swala hili. Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Diwani, nipo tayari kabisa kuzindua huu mradi wa Haswa TV na Hedhi Salama. Asante sana.
Awali ya yote, napenda kuwashukuru Haswa TV na Hedhi Salama pamoja na wadau wote walioshiriki kufanikisha jambo hili. Ni jambo jema ambalo tunasema kwa wanafunzi wetu wa kike litawasaidia kupunguza utoro pamoja na upotevu wa vipindi vya darasani. Lakini niwaombe wadau wote wale ambao wamethubutu na kulianzisha jambo hili wasikate tamaa, kwani mwanzo ni mgumu, lakini mwisho wa siku litazaa matunda na vijana wetu watafanikiwa kutimiza ndoto zao.
Ni mzazi wa shule ya Kibaoni na pia ni mkazi wa kitongoji cha Unyambwa B. Mimi natoa shukrani kwa Haswa TV. Pia nawashukuru na wadau wengine mbalimbali waliokutuunga mkono au waliounga na wewe mkono ili kupata mawazo ya kuzindua hedhi salama. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Pia mimi kama mzazi na wazazi wenzangu nitawashauri tutaunda kama kikundi kiwe cha nini, cha hedhi salama kwa hapa ya shule ya Kibaoni.
Yaani nitawashawishi wazazi hao tuwe tunaleta zile hedhi ziweke wapi ili tuwasaidie walimu. Watoto wakiwa na matatizo wanaenda kugonga tu kwa mwalimu. Maana wakati mwingine anaweza akawa yuko nyumbani ametoka salama, lakini akija huku shule anakuwa hayuko salama. Kwa hiyo wazazi wenzangu nitawashauri tuwe tunachangishana hiyo hela ili tuwape nini walimu, japo kwa mwezi kiboksi kimoja kikiwekwa pale, anakuwa anachomolewa kimoja, anafanya nini, anapewa mtoto.
Haswa TV naishukuru sana kwa kuleta vifaa vya taulo za kike. Watoto wetu watajistiri na watapata kusoma vizuri, na hasa kipindi hiki wana mitihani ya kumaliza darasa la 7. Tunashukuru watakuwa na amani rohoni, hasa kwenye hisi zao. Na ninashukuru kwa kutuita wazazi kuja kuona watoto wetu wanapokabidhiwa hizi taulo za kike.
Ni mzazi wa shule ya msingi Kibaoni. Nawashukuru sana kwa kutuletea msaada huu. Kwa hiyo nawaomba tusiishie hapa, muwe mnatukumbuka kila siku, kila mwezi, ili kuendeleza zoezi letu hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawatakia maisha mema.
Kwa majina naitwa Hadija Nasoro, nasoma shule ya msingi Kibaoni, darasa la 7. Nashukuru sana Haswa TV pamoja na Hedhi Salama kwa kutufikishia mpango huu wa hedhi salama. Hii inatusaidia kushiriki vizuri katika vipindi vya masomo darasani, kwani tulikuwa hatuwezi kushiriki vizuri kwa sababu ya hedhi. Kwani tulikuwa hatuwezi kushiriki vizuri vipindi vya darasani kwa sababu ya hedhi. Naomba zoezi hili liwe endelevu.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mohamedi, nasoma shule ya msingi Kibaoni, darasa la 6. Tunashukuru sana Haswa TV kwa sababu wametuletea vitendea kazi vizuri. Sisi wanawake tulikuwa hatujikingi vizuri kwa sababu tulikuwa hatuna vitendea kazi vizuri.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani.